254.
Kenya, it's about to get kiss. Agasti 20 ilikupatia story kuhusu akaunti ya YouTube ya msanii wa kike kutokea nchini Kenya Tanasha Donna kufutwa na yeye mwenyewe baada ya muda kukiri hilo, na YouTube wenyewe wameisimamisha kutokana na kuwa kuna mtu alitaka kuihack akaunti hiyo. Lakini hii leo ni Septemba 3 na ni siku takriban ya 13 akaunti ya mrembo huyo haijarudishwa, na kazi ya mwisho kuitoa iliyokuwa ikipatikana kwenye akaunti hiyo ni single inaitwa Complicationship ambayo kamshirikisha msanii kutokea nchini Nigeria Bad Boy Timz, na bado hakuna taarifa nyingine yoyote aliyotoa juu ya nini ambacho kinaendelea.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Otile Brown amepatwa na majanga baada ya gari lake kudondokewa na vyuma vizito kwenye barabara iliyokuwa ikiendelea na ujenzi flyover Mombasa Road. Msanii huyo amethibitisha hilo kwa kuweka video hii Insta story ikionyesha gari lake lilikuwa limeharibika kutokana na vyuma hivyo kudondoka toka juu, na kisha kwenye maelezo akasema kwamba gari lake limeharibiwa kutokana na ujenzi unaoendelea, hivyo watu wawe makini wanapokuwa wakipita kwenye barabara hiyo.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Eric Omondi ni mchekeshaji na inafahamika hivyo. Kama ujuavyo pia, Kenya wana uchaguzi mkuu mwaka kesho mwaka 2022, na kuna mengi ambayo kwa sasa tunaona yakiendelea kwenye vuguvugu za uchaguzi. Mchekeshaji huyo ameamua hili simpite, ambapo ametangaza nia ya kugombea urais nchini humo. Hili limewashangaza watu wengi sana, kama ni kweli yupo serious ama ni uchekeshaji tu. Msikie hapa.
Ni aje wase, Eric Omondi hapa. There's a debate that is ongoing. There's a conversation that is happening. There are questions that people have asked. Are young people ready to take over? Ama venye tunaambiwanga historically, vijana hakuna kitu wanaweza fanya. Can young people speak with one voice? Ama our voices are scattered as always? Can young people come together? Time imefika vijana wanaweza shikana. Juzi, I came out with a very strong message. And everybody called me, including my own relatives, my uncles, even my mother. Wakaniambia, "Eriko, wacha hiyo ujinga unafanya. Hakuna change unaweza leta kwa hii country. Kwa sababu kama una rely kwa vijana, watakutoka. Watakuthrow under the bus. You are not the first one, Eric. Unaweza shout at the mountain top, but watakuacha peke yako umesimama, watakuchekelea. Because watakuchocha. But when you call upon them to stand and fight for their rights and take over their country, Eriko, watakutoka. Hiyo message yako utabaki nayo peke yako. Hakuna kijana atasimama nyuma yako, because at the 11th hour utabaki peke yako, na hao wazee watakumaliza, because it has happened before. Ni kitu inajulikana na vijana. We never stand together. We never speak with one voice. And even when we look as though we are going to do that, historically, last minute, si ubaiwa. I came out with a very strong message. But I was called by people, including my mother, told me, "Young man, what you're trying to do is impossible." And that's the question I want to ask you kama kijana. Is it really impossible? Nikisimama president leo of the Republic of Kenya, utasimama nyuma yangu? Nikikuomba kura leo kama president wa Kenya, as a young person, utanipa kura yako? Ama utaenda tribal? Ama utaenda kupigia ma kingpin? Ama itakuwa business as usual, status quo? Vijana, are we angry enough? Tunaweza kasirika to jam na to take over? Kama ni ukweli, we have the numbers. Na nimesema mara mob, tuko 68% of the vote. And that is the truth on the ground. But can we mobilize ourselves? Can we rally young people? Can our voices be heard? And can we turn our voices into actual results? That for once wazee, for once tukuwe serious. For once vijana tukuwe serious. Tusikuwe tuna perepepe kwa social media. Tunajulikana hivyo sana. Vijana wataongea Instagram, Twitter, hata Facebook, alafu itaisha hapo. This time tusimame. Are you ready for change? Are you tired? Are you hungry? Are you ready to stand with Eric Omondi? Are you ready to vote for Eric Omondi? Juu 2022, I'm running for president. And with your vote, tutaichukua na tutamake a statement na tutamake a change Na tuta make history and Kenya will never ever be the same again.